Jua la jangwani lilikuwa linaanza kuchomoza, likipaka mchanga rangi ya machungwa na dhahabu. Waebrania hawakuwa tena watumwa. Mungu alikuwa amewaokoa. Walivuka Bahari ya Shamu. Jeshi la Farao lilikuwa limeangamizwa. Na sasa walikuwa wamesimama ukingoni mwa mwanzo mpya, safari ya jangwani. Musa aliangalia watu wakifunga kambi yao. Mama walifunga mikate na blanketi. Baba waliwasaidia watoto kupanda mikokoteni au mabegani mwao. Watoto bado wakiwa na usingizi wa usiku, walikodolea macho upeo wa macho wa mchanga usioisha. Hakukuwa na miji, hakukuwa na mito, hakukuwa na mashamba wala bustani. Ni jangwa tu, pana na tupu. Hawakujua wanakwenda haswa, lakini walijua jambo moja: Mungu ndiye aliyekuwa anawaongoza. Wingu refu lilining'inia mbele yao. Halikuwa wingu la kawaida. Lilikuwa ni uwepo wa Mungu. Lilitembea mbele yao wakati wa mchana na kuwa nguzo ya moto wakati wa usiku. Popote wingu hilo lilipoenda, watu walilifuata. Musa alisonga mbele. "Twendeni," akasema. Nao watu wakamfuata. Mwanzoni kutembea kulihisi kama safari ya kusisimua. Watoto walirukaruka pembeni mwa wazazi wao. Wazee waliegemea fimbo zao na kutabasamu. Lakini si muda mrefu, jua lilianza kuwa kali zaidi. Miguu yao ikauma, vinywa vyao vikakauka, na chakula kikaanza kuisha. Jioni moja, msichana mdogo alimgusa mama yake. "Mama, tumbo langu linauma. Nimekaa njaa." Mama wakaanza kunongonezana. Baba walionekana na wasiwasi. Hawakuwa na unga, hakukuwa na mafuta, hakuna nafaka, hakuna kitu kabisa. Watu wakakusanyika na kumlilia Musa. "Tutakula nini? Ingekuwa bora tungelibaki Misri, angalau kule tulikula." Musa aliinua macho na kuomba. "Bwana, watu wana njaa. Nitasema nini sasa?" Na Mungu akasema, "Nitawanyeshea mkate kutoka mbinguni, lakini wachukue wa kutosha kwa siku moja tu. Nataka wajifunze kuniamini kila siku." Asubuhi iliyofuata, jambo la ajabu lilitokea. Tabaka nyembamba la chembe nyeupe lilifunika ardhi. Watoto walikimbilia kuligusa. "Hii ni nini?" waliuliza. Wakaionja. Ilikuwa laini, tamu, nyepesi kama theluji. Musa alitabasamu. "Huu ni mana," akasema. Watu walikusanya walichohitaji. Kila familia ilichukua cha kutosha na walishiba. Kila asubuhi baada ya hapo, Mungu alituma mana. Na kila jioni alituma kware waliokuwa wakiruka hadi kambini. Nyama ya kula, mkate wa kukusanya. Kila siku. Lakini wengine hawakusikia. Tunaongeza zaidi ya walivyohitaji. Asubuhi iliyofuata, mana yao ya ziada ilikuwa imeharibika. Ilijaa funza. Musa aliwakumbusha. Mungu anataka tumtegemee. Atatupa vya kutosha, lakini kwa siku moja tu. Na polepole watu wakaanza kujifunza. Siku zikapita, wiki, kisha miezi. Wingu liliendelea kuwaongoza, moto uliwaka usiku. Lakini siku moja walifika mahali paitwapo Refidimu. Hapakuwa na maji, si tone moja. Watu walitafuta, hakuna walichopata. Watoto walilia, mama walijaribu kuwafariji, na tena watu wakamgeukia Musa. "Tuna kiu. Kwa nini ulituleta hapa?" Musa alimgeukia Mungu.
Bwana, wana kiu, tafadhali tusaidie. Na Mungu akasema, chukua fimbo yako, nenda kwenye mwamba wa mlima Horebu, uugonge, maji yatatoka. Musa akawakusanya wazee, akaenda kwa mwamba, akainua fimbo yake na kuugonga mwamba. Crack! Maji safi yakatiririka kwa kasi. Watu wakajaza mitungi yao, wakanywa kwa shauku, wakacheka, wakalia kwa furaha. Mungu alikuwa ametoa tena. Usiku huo, chini ya anga lililojazwa na nyota, Musa aliketi karibu na moto. Aliangalia kambi iliyolala, watoto salama ndani ya blanketi zao, baba wakitabasamu kwa matumbo yaliyojaa, mama wakiomba sala za shukrani kwa sauti ya chini. Musa aliinua macho na kuomba, asante Bwana, umetupa mana, umetupa maji, hukutuacha kamwe. Tusaidie kukuamini zaidi. Lala salama rafiki mdogo. Wakati dunia inaonekana kavu na tupu, wakati unahisi hofu au upweke, kumbuka hili: Mungu huona, Mungu husikia, Mungu hutoa. Kama alivyofanya jangwani, atajali
Atajali na wewe pia, siku moja kwa wakati. Usiku mwema.